Ingia.
Habari yako?
Salama na mimi.
Umependeza?
Asante.
Nimefuata pesa.
Umefuata pesa? Mbona una kauli nzuri hujui kuomba? Yaani umefuata pesa, umeweka pesa kwangu au umefuata pesa kivipi? Sijakuelewa. Alafu nishakwambia michezo ya pesa mimi sihitaji. Sitaki kabisa.
Nimefuata pesa, najisikia vibaya, nataka kwenda hospitali.
Hapa nilipo sina shilingi 100. Alafu nishakuzuiaga michezo ya pesa mimi sitaki. Yaani ukikaa kidogo michezo ya pesa, ukikaa kidogo michezo ya pesa. Wewe muda wote unahisi watu wanakuwa na pesa tu wanazitoa wapi? Au mimi nina mti natingisha pesa?
Umeshanizoea, sasa unacheza mdanangi kwenye kichwa changu, si ndivyo? Pesa utatoa. La sivyo siondoki hapa mpaka unipe pesa.
Nje ya kuzoea mimi sina hela, labda nikueleze. Sina hata shilingi 100 hapa, sikupi pesa na sina pesa. Sisi tunaelewana. Wewe kila ukikaa pesa tu, kila ukikaa mchezo pesa, pesa. Wewe unahisi zinatoka wapi? Sikia, toka ofisini kwangu, sina pesa, ondoka.
Ndio nishafika.
Ushafika eh? Hebu sikia sasa. Basi tafuta mteja mimi nimuuzie figo yangu ili upate pesa wewe. Si unataka pesa? Au tafuta mteja ninunue mimi uchukue hela. Si unataka pesa?
Unasemaje wewe?
Tafuta mteja nimuuzie figo au niuze mimi.
Pesa utatoa. Umenielewa? Sitotoka hapa mpaka unipatie pesa.
Chukua.
Labda sio mimi.
Chukua.
Labda unajua nani?
Chukua.
Sasa natoka. Nakupa nusu saa narudi. Nataka pesa.
Mjinga mmoja mpumbavu wewe. Nakupa nusu saa, yani pesa yangu bado tena uniforce.
Vipi shoga yangu?
Fine.
Hauko sawa.
Najisikia vibaya. Twende nikapumzike karantini kidogo.
Shoga yangu, kama unaumwa nenda nyumbani. Usijitese, sawa?
Siwezi kwenda nyumbani, Stella. Na imani bosi wetu namjua. Niache kazi nenda nyumbani. Ukizingatia sasa hivi ni saa 4 kweli.
Sikiliza, hata bosi mwenyewe anaumwaga, kwa anajua mambo ya kuumwa, sawa? Usijitese.
Afya ni afya, kazi ni kazi. Nikibaki kule nyumbani nitajitibia na nini? Bosi mwenyewe anamjua kichefuchefu, aliamsha dude. Utashangaa naondoka na kumbe ndo huko. Acha mimi niende zangu. Mpendeza. Bye.
Asante, umependeza pia. Habari?
Safi, umependeza Stella.
Asante. Bosi, kazi yako tayari.
Umemaliza? Nimeipenda kazi yako, umefanya vizuri.
Asante.
Stella,
Yeah.
vipi kuhusu ombi langu?
Bosi, nimekwambia sihitaji. Sitaki unachotaka kukifanya. Nipo kwenye mahusiano yangu na sitaki yavunjike kwa ajili yako.
Sawa, najua una mahusiano yako, lakini pia mimi sitaki kuyaingilia mahusiano yako. Please, hebu naomba mimi nipe nafasi. Alafu nikuoneshe kwamba kuna tofauti ya wanaume wengi sana.
Bosi, nimekwambia sitaki.
Stella,
Hujamaliza.
unajua unaweza ukapoteza vitu muhimu sana kwa ajili ya ujeuri wako. Unajua unaweza ukapoteza kazi na ukapoteza vitu vyako muhimu. Hebu sikia, niko tayari nikufanyie chochote ambacho unachohitaji.
Sitaki.
Stella, unajua unachezea bahati. Yaani nilipanga nikununulie hata gari ukitaka, nikubadilishie mfumo mzima wa maisha yako. Hebu kakae chini lifikirie hili kwa mara ya pili. Hizi bahati hazijirudii bwana, zinakuwa chache tu.
Okay, kaendelee na kazi. Sawa.
Una vipimo vya ujauzito? Bei gani? Naomba. Sana.
Asante. Ah, uangalizi.
Bella. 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 Kwani una matatizo gani? Yaani unajua tokea jana sikuelewi. Umekaa tu umejiinamia, mimi sijui una shida gani. Una shida gani Bella? Bella! Kinachokuuliza ni nini?
Ada, mimi na matatizo.
Yapi?
Na mimba.
Yaani ujauzito ndo unakuuliza? Bella, ujauzito ndo unakufanyia ulie, ukose amani kwa sababu ya ujauzito? Watu wanakosaga amani kwa sababu ya ujauzito? Hebu usitake kunichanganya.
Ada, tatizo sio mimba. Tatizo sio kwamba nina mimba tu. Tatizo nadhana nani? Mwanaume ambaye hajui thamani ya mwanamke. Mwanaume mshenzi, yupo yupo tu. Pita na kila tabia chafu. Leo nishika mimba yake. Tatizo sio mimba. Tatizo sio mimba hata kidogo. Tatizo ninaye dhana naye.
Huo ujauzito ni wa nani?
Mbona mjua nani?
Si wa Peter? Peter si mfahamu nani kigogo yule? Peter anashindwa kitu. Peter atashindwa kulea ujauzito wako? Usinitanie wewe. Yaani umekaa hapo umejinamia inamia unakosa amani za kijinga. Mimi nikajua labda umezaa sijui na mtu gani huko.
Ada, hujui chochote. Hujui chochote, una haki ya kuongea kila kitu, ukamaliza dunia, ukamaliza maneno yote duniani. Ungejua usingesema. Leo nimeenda ofisini naumwa kumwomba Peter hela. Kanifukuza kama mbwa. Isitoshe anasema mimi nanuka. Haujui. Maliza maneno dunia nzima, maliza dadangu, ongea, ongea, ongea.
Bella, swala la Peter kukufukuza wewe sio jambo zuri. Lakini jaribu kumwambia Peter. Mimi namwamini Peter. Yaani mimi ninavyomwamini Peter na kumba na umwamini Peter. Peter hawezi kukataa kulea ujauzito.
Kwa hiyo unamaanisha niende ofisini nikamwambia Peter mimi nina mimba yako ili nifukuzwe ufurahi, si ndivyo?
Hicho ndo kilichobakia.
Nije hapa dadangu, tutakula nini? Tutakula sisi mizi na nzi, si ndivyo? Wewe mwenyewe una kazi dadangu. Nirudi hapa Peter namjua. Nitafukuzwa, nitadharaulika pale ofisini. Unataka nidharaulike? Maisha yangu ni magumu. Tutakula nini? Sawa, utafurahi. Nitaenda, nitafukuzwa kazi, nitakuja hapa dada, mzigo hapa lea, utafurahi. Utafurahi dada yangu.
Bella, haina haja ya wewe kuhuzunika, sawa? Cha msingi, yani jambo lilobakia ni kumweleza Peter ukweli. Ndiyo, mfuate Peter mwambie kuwa una ujauzito wake. Hicho ndo kilichobakia.
Basi naomba unisaidie wewe.
Wewe tulipanga tunaondoka wote. Sasa unaondoka bila kuniaga na ulipanga mimi nikusindikize.
Sikiliza, naomba tusikwazane, nisikukwaze usinikwaze. Naomba nikapumzike.
Lakini Stella, mbona kila siku unakuwa kama mtoto? Kila siku tunarudia jambo hilo hilo kweli? Na unajua mimi nakupenda na ndio maana nafanya haya yote. Yaani niko tayari hata wafanyakazi wangu wanione. Sawa, ina tatizo. Hivi unahisi Stella kweli hii bahati inaweza ikajirudia kwako? Eh? Alafu ni mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni sawa sawa kama na bustani.
Na bustani ili inawiri lazima imwagiliwe. Unahisi nani atakayemwagilia hii bustani kama sio mimi?
Sikiliza. Wewe si una na mimi nina mpenzi. Kwa hiyo naomba hivyo vitu vyote unavyoniahidi mimi kamfanyie mkeo, sio mimi. Mimi nitafanyiwa na mpenzi wangu. Naomba uniache.
Sikia kwanza basi, kwanza sikia. Huyu mimi sipo mke wangu sijui nani. Hapa anatokea wapi? Mimi naongea na wewe. Hao ndo mwenye bahati ya bahatiki. Kweli kila siku mimi naongea naye kitu kimoja, jambo moja. Yanarudia rudia kama naongea na mwanafunzi au mtoto.
Bosi, hapa nimekuja kwa ajili ya kazi, sio mapenzi. Mpenzi wangu mimi ninaye nyumbani ametulia. Wewe una mke wako. Naomba ukamfanyie hivyo wakati unaponiahidi mimi. Sitaki.
Hivi unajua kuna wenzio wanazililia hizi bahati? Hivi unajua kuna wenzio wanaenda hadi kwa waganga kutafuta nafasi kama hizi. Unapata nafasi kama hii free. Sasa mke wangu, acha mimi niwahi kidogo na mtu anasubiri.
Basi hakuna shida.
Halo. Ushafika hapo eh? Hapo anakuja. Haya. Mke wangu. Baadaye basi.
Aya, take care.
Okay. Vipi kuhusu jibu langu? Umebadilisha mawazo au bado una msimamo wako kumng'ang'ania wewe maskini wako uliomwacha huko nyumbani kwako?
Utanisamehe. Siwezi kutembea na bosi wangu.
Huwezi kutembea na bosi wako. Sawa. Sasa kuanzia leo sihitaji tena kukuona hapa ofisini kwangu. Mlango huo nenda, kwa sababu unavyozidi kukuona nazidi kuumia mimi.
Bosi, emfikiria. Hii kazi inanilisha, inanivisha. Wazazi wangu pia wananitegemea bosi. Hemu angalia. Ukinifukuza nitaenda kula wapi? Wazazi wangu watamtegemea nani? Kuwa na utu bosi wangu. Tufanye kazi.
Sasa kama hii kazi wewe inakulisha na kuvisha, si ndio? Na wewe si ndio ulobeba familia nzima? Sasa chagua moja, upoteze kazi ili familia yako iteseke au uendelee na kazi.
Bosi, unaonaje tukiconcentrate zaidi kwenye kampuni, kulikuza kampuni kuliko haya mapenzi? Mapenzi yapo tu. Naomba tufanye kazi bosi wangu.
Yaani najua wewe ndio unaweza ukawasaidia wazazi wako au ukawapoteza wazazi wako au pia familia yako ukaitia shida wewe mwenyewe. Kwa hiyo chagua moja. Kama uko tayari kimapenzi, sawa, haina shida. Alafu unajua ukitembea na bosi na unakuwa ni bosi. Na unaweza ukawa ndo malkia ukaiongoza hii ngome nzima. Ukapata nafasi ya kuwapangia wafanyakazi wenzio mishahara. Ukapata nafasi ya kuongeza vitu vingi kwenye kampuni. Unafeli wapi?
Bosi, mimi siwezi. Bosi wangu, naomba tufanye kazi kwanza. Tuangalie zaidi kwenye kampuni, tuikuze kampuni. Haya mapenzi yapo tu. Usifanye hivyo bosi.
No, usikia. Niko tayari kufanya chochote. Umesahau nini? Jana si uliondoka kwa majigambo, kwa matusi, kwa dharau. Alafu ukajifanya unaumwa. Haya leo umerudi umepona.
Najuta kubeba ujauzito wa mwanaume asiyejua thamani ya mwanamke.
Ujauzito. Ina maana una ujauzito. Kwani nimeamini wewe ni master plan.
Yaani unajua kupanga plan. Yaani jana umeondoka hapa umesema unaumwa. Ukahitaji pesa ngashindwa kukupatia. Kwa leo umeenda umekaa ukapanga mipango yako. Ukaona nikirudi sasa leo nimwambie na ujauzito wako kwa sababu ule si boya tu. Wakuja kutoka Morogoro si wapi ule uje kunipiga? Mimi sio boya. Sawa eh? Kaa panga plani nyingine.
Kama unahisi mimi nahitaji pesa, nipo tayari twende hospitali, twende tukapime. Uhakikishe kama mimi ni mjamzito ama nataka pesa zako.
Wewe unahisi muda wa mimi kutoka na kwenda hospitali nayo na utoa wapi? Eh? Hebu angalia, nina makazi chungu mzima hapa ya kufanya, nina mambo kibao nafikiria, nina vitu kibao nakaa na waza. Yaani nitoke hapa niende na wewe, nifuate upumbavu wako na ujinga wako ambao umekaa tu umewaza ukaona ngoja nimdanganye yule boya wakuja. Oya, mimi sio wakuja. Sawa eh? Hebu badilisha plani. Toka ofisini kwangu. Sawa? Na makazi hapa chungu mzima na niangalia mimi na majukumu kibao ambayo ya kifamilia na ya kila kitu. Inabidi niyafanye.
Ona. Hata mwanangu anahuzunika kwa huzuni ninayojisikia mimi. Maumivu ninayopata mimi, mtoto naye anajisikia. Unashindwa kuwa na huruma hata na kiumbe chako.
Wewe niachie budrama. Toka ofisini kwangu. Sawa? Toka ofisini kwangu.
Jaribu siku moja ubebe roho ya binadamu. Hiyo sio roho yako, roho ya mnyama, roho ya simba. Si mume bora, si baba bora.
Katafute baba bora.
Wewe. Ah, umefurahi sasa. Umefurahi dada. Unapenda ninavyolia sio?
Kuna nini?
Nimefukuzwa na Peter. Sio nimwambia. Kanifukuza. Anasema ni drama tu, tunamletea drama. Nataka pesa zake, namletea drama.
Peter akakufukuza. Hey. Hivi Peter anajiamini nini huyu kaka? Anajikuta nani? Bella, umeenda ofisini kwa Peter, Peter akakufukuza.
Kama mbwa.
Hey. Safari sasa ndo tutajuana. Safari ndo tutajuana. Wewe unapajua kwake?
Sipajui.
Mke wake?
Mke wake namfahamu.
Mke wake unamjua, si ndio? Basi mimi nipe namba za mke wake. Nipe namba za mke wa Peter. Usiniletee utani hapa. Nipe namba za mke wake.
Sasa namba ndio mimi.
Bella, tukishapata namba za mwanamke wa Peter ndo tutajua namna gani ya kumbana Peter. Namba ndo kila kitu, yani ule ndo udhaifu wa Peter. Yaani tukishapata namba zake ndo mambo yote yameshakamilika.
Namba sina. Ila nina uwezo wa kupata. Naweza kupata.
Hivi Bella, utahuzunika mpaka lini? Mpaka lini utahuzunika? Yeye akae afurahie maisha yake tu huko. Wewe uendelee kuteseka na kiumbe chake. Wewe nipe namba za mwanamke wa Peter. Ujauzito wako afu analeta maneno mengi. Wewe inaja kulia kabisa, yani usihuzunike hata saa moja. Sawa mdogo wangu, haina haja ya kuhuzunika.
Kutegemea basi. Mimi sina msaada mwingine zaidi hapo.
Sijali. Sijali.
Nimeacha kazi rasmi.
Unasemaje?
Ndiyo, nimeacha kazi.
Stella, mbona umechukua maamuzi magumu hivyo? Na unajua kabisa hapa ofisini wewe mimi ndo nakutegemea na una umuhimu wako. Unaachaje kazi ghafla hivyo? Unahisi nani anaweza kasimama nafasi yako?
Sikiliza, nimeshaongea na wewe mara nyingi. Haukuwahi kunielewa wala kunisikiliza. Kwa hiyo mimi leo nimefika mwisho. I'm done. Siwezi kuendelea na kazi yako tena.
Stella, unajua hivi vitu ni vitu vya kukaa na vinazungumzika. Hebu tukae chini tuzungumze. Kama tatizo ni mshahara au kuna tatizo ni nini? Basi mimi nilitambue ili tujue tunalisolve vipi.
Tatizo ulijui? Wao kuleta mambo yako ya ngono kwenye kazi. Kila siku nakwambia tufanye kazi, tufanye kazi. Umestick tu na msimamo wako. Why? Siwezi. Nimechoka.
No, Stella. Hivi vitu vinazungumzika. Tukae basi chini tuyamalize. Hivi unajua una umuhimu mkubwa sana kwenye hii ofisi.
Leo ndo unajua umuhimu wa kukaa chini kuongea. Really? Kabisa. Siku zote nakubembeleza bosi tufanye kazi hutaki. Leo ndo unaamka kwenye usingizi. Yeah? Siwezi. Nimechoka. Hivi mfano muda ule Bella asingegonga, si ungenibaka wewe? Alafu ngono ni nini? Hauoni nguvu tunazoziwekeza kwenye kazi yako?
Sawa, ila ofisi inakutegemea.
Hapana, sitaki na nimeacha kazi. I'm done.
Stella.
Stella, habari za kwako?
Salama. Nzuri.
Vipi, unaelekea wapi saizi?
Najisikia kuumwa.
Oh, pole. Nini zaidi?
Kichwa kinaniuma sana. Kwa hiyo nataka nikapumzike kidogo.
Pole sana. Kwa hiyo unaenda kupumzika sehemu gani huku nje?
Nyumbani tu.
Umetumia dawa?
Hapana.
No, mimi nilikuwa nakushauri utumie dawa za maumivu, ukae ofisini walau mpaka muda wa kutoka, ili unapotoka utoke na wenzako, itakuwa salama zaidi kwako.
Mimi nafikiri nikipumzika nitakuwa sawa.
Are you okay? Kama uko sawa.
Niko sawa, nitakuwa sawa.
Kweli eh? Haya, hamna shida, lakini take care basi barabara.
Haya, asante.
Haya.
Haya, kilichokuleta mama shida ni?
Haujui kilichonileta?
Alafu nyinyi mbona mna matatizo sana na familia yenu? Alafu labda kitu kimoja ambacho ukijui leo. Umeona hapa? Hii ni ofisi na hii ofisi inatambulika kiserikali. Hili sio shirika la kulea watoto yatima au watu kuja hapa kuomba msaada. Au wenye kazi za kuomba msaada yapo ya mashirika, mwende huko. Hebu acheni njaa.
Kwani Peter unajikuta nani hapa? Yaani mjini wewe unajikuta kama nani hapa?
Najikuta nani kivipi hapa?
Huelewi? Sasa nisikilize, hebu nikwambie kitu kimoja. Kilichonifanya nije hapa ni kuhusiana na Bella. Sasa labda kwa ufupi nikurahisishie. Kilichonifanya nije hapa, nataka nijue hatima ya Bella. Ule ujauzito unaulea huulei?
Hatima ya Bella, ujauzito gani? Mimi nina ujauzito kwa Bella. Alafu labda Bella hajakwambia, mimi mbona nishamalizana naye muda. Nishakaa naye tushaongea nimeamaliza.
Hivi Peter, wewe si ndio umempatia ujauzito Bella wewe?
Hivi unajua hizo drama zenu sasa zimefika mwisho. Yaani kila drama mnaoipanga mimi lazima nijue. Kila drama mnaopanga mimi lazima nijue. Alafu tambua mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini kama nyinyi mlivyo. Kwa sasa kama mna njaa zenu mnataka kuzileta hapa, hizo njaa hapa mmefeli, mmekwama. Labda niwaeleze, yaani wewe na familia yako sipendi mnifuate fate.
Sasa labda kwa ufupi nikurahisishie. Kilichonifanya nije hapa, nataka nijue hatima ya Bella. Ule ujauzito unaulea huulei?
Si ulei na si ujui.
Hey, Peter, unanifahamu vizuri mimi. Unanijua vizuri. Sasa nataka nikueleze kwa hizi taarifa hapa zitamfikia mke wako. Yaani ninavyosema hivi, kwa jua kabla halijazama. Naenda kwa mwanamke wako na ninamwambia kila kitu, uchafu unaofanya wewe. Mwana haramu mkubwa. Hivyo huwezi kumpa mtu kazi kwa haki mpaka ulale naye. Rushwa ya ngono ndo unaona kila kitu.
Hey! Umri huu nitishie mke wangu. Sasa unahisi mimi nini ninachokiogopa kwa mke wangu? Au kipi utakachoenda kumwambia wewe kipi ambacho mimi kitamshangaza? Sawa, kamwambie. Unahisi kuna tatizo hapo?
Hivyo unaongea nini wewe? Unajisikiliza vizuri? Unaongea nini wewe? Umfanyie ndugu yangu upuuzi na kuambia unaanza kuniletea maneno hapa.
Unajua nyinyi familia yenu mna matatizo sana. Ila nitawakomesha. Safari mmeingia cha kike. Yaani kila plani zenu mlizopanga kwangu mimi, yaani kama mmetumwa mniangamize, hapa mmefeli.
Sasa Peter, narudia tena. Hizi taarifa unazikuta kwa mke wako. Sasa hivi naenda kumwambia.
Sawa, nenda.
Karibu mume wangu.
Mbona umekuja ghafla hivi ofisini bila taarifa na sio kawaida yako?
Umeshtuka? Ni mambo ya surprise. Kwani mimi siruhusiwi kuja wakati wote hapo ofisini? Tukumbuke ni ofisi yetu sote.
Sawa, najua surprise lakini sio kawaida yako unajua. Vipi lakini kwema?
Namshukuru Mungu mambo ni mazuri, ila nimekuja kidogo nimeshtuka. Nilipofika ofisini sikukukuta, niliamua kwenda ofisi nyingine kuangalia utendaji wa kazi na vitu kama hivyo. Lakini nimeshtuka sijakuta, sijaona binti hata mmoja. Lakini wakati naingia nilikutana na yule binti fulani yule anaitwa I think Stella. Alisema anaumwa. Wengine wako wapi?
Yaani mke wangu, mabinti wanasumbua sana. Yaani mabinti kwenye hiyo ofisi wanasumbua sana. Yaani hivi ninavyokuambia hapa nimepata wazo, nahitaji niwafukuze wote. Nianze upya. Tafute wafanyakazi wengine kwa sababu kila binti unakutana kuona sababu zake. Huyu leo atakwambia hiki, kesho hiki, yaani huyu leo kaja, huyu kesho hajaja. Yaani wananisumbua, wanafanya mambo yangu mengi ya kiofisi yanashindwa kwenda.
Mume wangu, sidhani kama ni uamuzi wa busara. Lakini kumbuka, ni vyema ungenishirikisha mapema. Sijui kwa nini unataka kufanya maamuzi peke yako, sijui umefikiria nini, lakini wewe ndio muda mwingi unashinda nao hapa. Kwa inawezekana maamuzi yako ni sahihi, lakini na ushauri, wale ni watu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, wao yawezekana wao ndo wanaendesha kampuni, sisi ni watendaji tu. Nina ushauri kama hutajisikia vibaya, na ikiwezekana tufanye kikao na wafanyakazi wote ili tujue wana changamoto gani, wana lipi ambalo linaweza kutusaidia sisi kama una kampuni na vitu kama hivyo. Usifanye maamuzi kwa hasira. Unaonaje?
Mke wangu, mimi muda wa kufanya kikao na wafanyakazi hawa sina tena. Unajua mimi ndo ninoshinda nao na ndo nawajua tabia yao vizuri. Ndo najua kila changamoto ninayokutana nayo mimi hapa ofisini. Na ndio maana mpaka nimefikia kutoa haya maamuzi ya kuwafukuza, sio kwamba nimekurupuka. Ni kitu ambacho kinajirudia zaidi ya mara 10 au mara 20. Kwa ndio maana nimeona bora nivunje bodi nzima, watu wote ambao wadada hapa ofisini waache kazi, nitafute wadada wengine. Wapo watu wengi unajua wanatafuta kazi. Watu wana mavyeti vyao wamekaa tu nyumbani. Tusiishi kwa kumbembeleza mtu, sawa?
Wangu na maamuzi magumu, lakini mwisho wa siku narudia, wewe ndio uko nao hapa, japo naangalia katika upande mwingine wa shilingi, kwanza kuajiri mtu mwingine aifahamu ofisi, afahamu utaratibu, afahamu kazi zetu. Unajua kuna mambo mengi, ni kitu kigumu kidogo, lakini wao wasiwe sababu ya kufanya mambo yasiende. Mwisho wa siku sisi ndo tunafahamu uchungu, tabu, jua na mvua ambao tumepitia kufika hapa tulipo. Kama umeamua tuwatoe ofisini tutafute watu wengine, naheshimu maamuzi yako mume wangu. Mwisho wa siku wewe ndio unayeona utendaji wote hapo ofisini.
Si ndo baba wa familia? Baba si ndo kichwa?
Wewe tena. Napata
Namuomba Bella na maibesi naye.
Ongea na mimi kila kitu, malizana na mimi masuala bila achana nayo.
Unajua mimi sijakufuata, mimi nimemfuata Bella. Namuomba Bella niongee naye na maongezi naye. Niongee na wewe, niongee nini na wewe? Wewe na mimi tunaongea nini?
Hebu nisikilize, akisimama Bella nikisimama mimi mambo ndo yale yale tu.
Alafu mbona unanifuata fuata sana hivi, unanichukuliaje?
Pita, mimi nikufuate una nini cha kufuata? Mimi nikufuate kwa raha gani hasa? Sisi nawe nani anamfuata mwenzie?
Unajua nikwambia kitu, mimi nina roho mbaya sana. Yaani utakuja kunisababishia matatizo. Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Sawa, mimi sizoelei hivyo kama unavyofikiria.
Pita.
Nimemfuata Bella, namuomba Bella niongee naye. Mimi sijakufuata wewe, nikufuata wewe kama nani? Tena usinizoee, usinipande kichwani. Sio level zako mimi. Nakwambia tena kwa mara ya mwisho. Namuomba Bella niongee naye.
Hivi unajua yani mimi nasikiaga kuwa ni kichala kilono nimeamini. Kwa wewe mwenda wazimu. Yaani umeshajua taarifa zinaenda kumfikia mwanamke wako. Ndio maana umejileta hapa. Si ndio eh?
Haya, habari za mke wangu hapa zinahusiana na nini? Habari za mke wangu hapa zinafuata nini? Zinafuata nini? Mimi nimekuja kuongea na Bella. Unaniambia habari za mke wangu zinakuhusu nini?
Pita, nikwambie kitu. Sisi tunahitaji laki hizo 500,000 kwa kila wiki.
500,000 kila wiki? Kwa biashara gani? Wewe unajua 500,000, una muda gani hujaishika 500,000? Au unahitaji 500,000 ya maandishi au 500,000 ipi?
500,000 tunahitaji pesa shilingi 500,000 kwa sababu ya kulea ule ujauzito.
Kwa hiyo ina maana unakuwa unaniuzia sasa mdogo wako, unakuwa kila wiki namlipia 500,000. Au itakuwa ni frame ya duka eh? Kwa hiyo ina maana mmefungua frame ya duka mwe mnapata kila wiki 500,000.
Pita, haijalishi, haijalishi. Wewe unajiita mtoto wa mjini. Wewe unajiita mtoto wa mjini. Sasa kuna watu ambao tumekuja hapa kabla yako. Tunataka tukuonyeshe jiji jinsi lilivyo. Nyama wewe. Nywele imekunyonyoka. Toka hebu kwanza. 500,000 tunahitaji. Usipotozwa 500,000 mwanamke wako tunafahamu. Tunaenda kumwambia kila kitu chafu wako ajue. Ondoka bwana. Toka. Umeelewa? Toka, toka, toka. Pita pita, umekuwa nani wewe haswa? Unaleta ushujaa wako mimi hapa.
Katika siku umenifurahisha, leo umenifurahisha. Maana kila siku ananidindiaga mimi ajidai nguruwe. Sasa leo kakutana naye chui, umemnyosha.
Bella, unajua kila siku mimi najuaga nasikiaga Pita mwendawazimu, lakini leo ndo nimeamini. Kaja hapa akapooza nakwambia tetemeka tetemeka tu vikaa na kideri. Ye kwa mawazo yake alijua akija hapa atakuta wewe. Nimekuja hapa nimemkazia nakwambia na uso wangu wa mbuzi nakwambia hana maneno yote ya kuniambia. Kapooza. Kila kitu nimeongea mimi.
Hivi Ada, unahisi hiyo 500,000 Pita anaweza kutoa kweli?
Ana nguvu hizo za kukataa. Jeuri hiyo ana. Yaani pumzio ya kukataa kutoa 500,000 ana. We kila kitu niachie mimi.
Wewe mjeuri kaka. Ni mjeuri. Hey.
Kwani Bella kuwa na jeuri shilingi ngapi? Jeuri inalipioga muda? Labda wiki hii uwe na jeuri, kesho usiwe na jeuri. Yes, ameamua kunionyesha jeuri. Sasa hajakutana na mtu nilosomea jeuri. Mimi ndo nitamuonyesha. Wewe tulia.
Lakini mimi najivunia sana wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Pita.
Anti za saizi.
Salama, karibu.
Asante, nimekuja kurusha nywele.
Aya, karibu.
Hey! Stella.
Sasa salama.
Salama, habari yako za siku?
Ndio, anti samahani. Niambie.
Upo? Umekimbia kabisa. Kwani umetukimbia? Na bado tunakuhitaji kwa mfanyakazi bora. Hebu zungumza. Kwani umetukimbia?
Hamna mama, kuna sehemu nimepata kazi afu mshahara wake upo juu.
Lakini Stella mdogo wangu, ungekaa basi tuzungumze. Kama ulishindwa kuzungumza na baba ungenifuata hata mimi mwanamke mwenzio ungeniambia. Binafsi nilikuwa napenda sana utendaji wako wa kazi. Katika mabinti ambao kwa wananifurahisha ni wewe, ni binti mmoja mzuri sana. Ni bora ungeniambia, alafu nikwambie labda kwa sasa hivi tusubiri muda fulani tutakuongeza. Hebu niambie, huko unakofanya kazi wanakupa mshahara kiasi gani?
Mama, yaani sijui nikwambie tu kweli.
Zungumza na mimi.
Unajua pale kwenu nafanya kazi katika mazingira magumu sana. Yaani nakwazika kila siku, vikwazo vingi. Yaani huwezi amini mama yangu, mpaka nimeshindwa kufanya kazi vizuri. Kwa nimeamua kuondoka.
Shida ni nini Stella? Hebu sema. Zungumza na mimi, ni dada yako, ni mwanamke mwenzio. Kama kuna watu wanakufanyia fitina labda kwa bosi, niambie. Au kama ni bosi labda anakusema vibaya, ukichelewa unashindwa kupeleka ripoti kwa wakati, sema na mimi.
Bosi ananitaka kimapenzi.
Unasema
Ndio.
mume wangu?
Ndio mama.
Lakini Stella, kuna siku nilikutana na wewe ukaniambia unaumwa, nikakwambia uko sawa. Uliniambia unaumwa lakini nilikuona uko sawa. Ungeniambia mapema.
Sawa.
Mume wangu Peter anawataka wafanyakazi kimapenzi. Okay, ndio sababu kubwa ya kuacha kazi.
Nisamee mama. Nilishindwa kukuambia kwa sababu niliogopa kuvunja ndoa yako.
Binafsi nimekuelewa na nikuombe mdogo wangu, binti yangu, naomba ibaki kuwa siri yako, usimwambie mtu yoyote, na mimi nakuahidi nitalifanyia kazi.
Asante mama, usijali. Itakuwa siri yetu baina yangu mimi na wewe.
Haya Stella, nashukuru.
Nini kwanza kunaunga ngoma nipigie simu. Habari. Samahani, naongea na nani? Ah, sawa. Sawa, lakini kuna sehemu nipo kidogo, kwa hiyo labda nikipata muda nitakucheki, nimetoka kidogo. Nitakutafuta. Sawa. Sasa unacheka nini?
Kuna nini kwani?
Si mke mwenzangu.
Mke mwenza? Nani?
Mke wa Peter.
Mke wa Peter? Ha! Mke wake Peter akakupigia simu. Umemjibu nini? Na anahitaji nini?
Anaomba kuonana na mimi. Nimwambia sina muda. Nikipata muda nitakutafuta.
Yaani Bella wewe. Kwani wewe una muda kuona mke wa Peter?
Sasa mimi wa nini? Sina.
Wewe nenda kaonane naye.
Nikaongee nini?
Kaonane naye ndio.
Ah, bwana tuondoke.
Lakini hakijaribika kitu. Wewe usimwambie huna muda. Cha kufanya. Huyo alokupigia simu si mke wake?
Master plan.
Wewe mpigie Peter.
Alafu
Ndio. Mpigie Peter simu.
namwambia nini sasa?
Mwambie hivi, una shida laki hizo 5. Asipokupa sasa tutajua namna gani ya kufanya.
Sasa mimi namwambiaje Bella? Si ndio tutaharibu kila kitu kweli? Naanzaje sasa Peter namba 500,000 bila chochote kile.
Wewe si una ujauzito wa Peter? Mwambie Peter akupe 500,000. Asipokubali tunatoka mimi na wewe mguu kwa mguu tunaenda kwa mke wake.
Mbongafu.
Ndio hivyo.
Sawa. Huku tuna search jina, huku tunaenda, huku nampigia. Wewe ndo master plan.
Ndo mambo.
Nitakuachia wewe msala mimi. Hey, sitaki kesi mimi. Nini?
Pesa hii. Bella, nimekupa hizi pesa kwa ajili ya jambo hili, jambo moja. Nahitaji hizi pesa uchukue uende nazo hospitali, ukatoe ujauzito. Mimi kwa sasa hivi sihitaji kuzaa.
Hivi unajisikia unachokiongea kaka?
Eti nimekupa hizo pesa ukatoa ujauzito. Sikia nikwambie, mimi siwezi kutoa ujauzito wala sitokusikiliza. Kama ni hizi takataka zako shika.
Lakini Bella, mimi sijaona tatizo liko wapi. Sio kwamba mimi yani sijui nikuelezeje. Kitu ambacho mimi sasa hivi sikihitaji kuja kuivunja familia yangu na kuongeza mpito mwingine. Nitaivunja familia yangu. Haya mambo yakifika kwa mke wangu yatakuwa mazito, yatakuwa makubwa Bella.
Kama mbwai na iwe mbwai. Umenielewa? Kama moto uliwasha, mimi naukokea tena na upuliza, mimba sitoi na sitokaa nikakusikiliza upuuzi wewe kaka.
Yaani unajua unachoshindwa kuelewa hapo ni kitu kimoja, na ndio maana nimekwambiaje niko tayari niwe kila wiki nikuletea hata hiyo 500,000 unayotaka. Pia hata kazini nikuongezee mshahara. Tu ili jambo lisije likafika kwenye familia yangu, itasababishia mimi matatizo na familia yangu. Mbona ni jambo dogo tu.
Unaniona sambusa kacholi eh? Sasa kuja nikuonyeshe. Kalisha hapo makalio yako.
Ah, hebu choo basi, tulia basi kwanza. Kwa ina maana mimi nimekuja hapo naona mpumbavu na msala.
Pita. Kwa hiyo wewe umetoka huko ulikotoka na kuja huko na mshauri mdogo wangu kutoa ujauzito. Una akili sawa sawa? Unaona jambo rahisi eh? Mbona mamako kukutoa? Mbona hukutolewa?
Unajua tunachogombanaga wewe na mimi ni kitu kimoja. Mimi sijaja hapa leo kiugomvi, sijaja kiubaya, wala sijaja kwa ajili ya matatizo. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Jambo liloleta hapa, namwambia mdogo wako atoe ujauzito, nina maana yangu. Kwa sababu sitaki ile jambo lifike kwenye familia yangu. Likifika litanitia matatizo na mimi sasa sihitaji kuongeza mtoto mwingine. Na ndio maana nimemwambia niko tayari kila wiki nimletee hiyo hela. Pia yani hata kama mkitaka niwape hela zaidi ya hiyo inawezekana, ila tu ili swala lisifike kwenye familia yangu.
Hivi unajisikiliza vizuri? Unajisikiliza unachokizungumza? Unajisikiliza wewe? Atoe ujauzito akifa huyu. Akidhurika. Mbona wewe umwambie mwanamke wako akipata ujauzito atoe? Unakuja kumwambia ndugu yangu atoe ujauzito. Akifa nitampata wapi mwingine? Hivi Pita ujue mwenda wazimu sana wewe. Utafungwa mjinga wewe. Yaani umekaa kabisa hapa umejileta unakuja kumwambia mdogo wangu atoe ujauzito. Na wewe mwanamke wako akipata ujauzito mwambie atoe. Wewe. Kama unaona jambo rahisi. Sasa na kwa taarifa yako tu ni kwamba mpango uko pale pale. Hizo 500,000 ni kwamba unaziacha na kila baada ya wiki hapa unataka 500,000.
Eh? Kwa hiyo ina maana mtatoa ujauzito.
Ujauzito utolewi.
Mimba hatutoi. Kwanza unaendelea kumsikiza mpuzi, kwanza mimi ni zangu nitaenze tu ndani.
Na baada ya wiki tunahitaji 500,000 zingine. Usipotoa taarifa zinamfikia mke wako. Nyama wewe. Unaona kutoa mimba jambo rahisi. Na usingetolea ukimpa mke wako mimba mwambie atoe.
Peter, mume wangu, ni kwa nini maisha gani haya tunaishi? Kwa nini umekuwa tabia za namna hiyo? Sasa ofisini wasichana wote, wafanyakazi wote wanatembea nao wewe, alafu kila siku kulalamika kuwa nakosea heshima. Unategemea kwa tabia hizo kweli wataacha kudharau? Ni nini shida? Ni nini kosa? Ni nini kosa? Nini? Ni sawa, shamba msamaha, nimekuelewa sana, ila mimi nitamrudisha Stella ofisini aendelee na kazi kama kawaida, na endapo utaendelea tabia zako hizo, ukimfanya chochote au kumgusa, utaona nitakachokufanya. Mara nyingi sana wanaume huwa mnalalamika kuwa mwanamke akiwa na pesa au uwezo kushinda wewe, huwa wanawanyanyasa na kuwaonea, kitu ambacho si kweli. Mume wangu, sikuangalia uwezo wangu wala elimu yangu, nilikupa kile ulichokitaka, kampuni nimekukabidhisha kila kitu, nilikupa uwe free nacho, lakini ulishindwa kuniheshimu, ulishindwa kunithamini.
Mke wangu, mimi nimekusikia kile ulichokiongea. Na kwanza nataka nitangulize, naomba unisamehe. Lakini kama utamfanya Stella arudi kazini, basi na mimi nitaacha kazi. Kwa sababu mimi nilimsimamisha Stella kazini kama mkurugenzi. Wewe ukimrudisha kama mama mkurugenzi, ina maana unatengeneza mazingira ya Stella kuja kunidharau mimi, nikaonekana sina kauli pale ofisini. Sasa mimi siwezi kuja kufanya kazi ofisi moja na mtu ambaye nishampa adhabu, afu leo wewe unamrudisha kazini. Bora Hii Stella abaki kazini, mimi niache kazi niendelee na biashara zangu zingine na mambo yangu mengine. Lakini nje ya hivyo, mke wangu, kwenye hilo utanisamehe.
Oh, habari yako Bena?
Madam, salama, shikamoo.
Marhaba za kwako.
Salama.
Karibu ndani.
Ah, mimi siingii, napita tu.
Karibu.
Hamna, kuna mtu kanipatia lift kwa siwezi kuingia.
Okay, za siku.
Salama.
Umekuwa kimya, mtafuta.
Mambo mengi.
Karibu sana.
Asante. Nikusikilize. Majukumu.
Hebu niambie. Oh, kwa nini umeacha kazi?
Kazi. Mimi ni mjamzito.
Oh, kwanza hongera. Hongera sana.
Asante. Mkurugenzi akanifukuza kazi.
Sijaelewa kwa nini akuachishe kazi wakati ni mjamzito? Na sheria za kazi haziko hivyo. Hujakaribia kujifungua bado?
Mimi ni mkurugenzi.
Unasema mume wangu mimi hapa Peter. Peter huyu mume wangu ndio una mimba yake wewe. Una uhakika kwanza? Una uhakika mimba ni ya mume wangu? Ina maana mlikuwa na mahusiano ya kimapenzi? Peter, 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 Peter. Okay. Okay. Kwa hiyo mmekuwa kwenye mahusiano mpaka mkapeana. Peter. Peter, huyu Peter ni baba.
Mke wangu wewe muongo bwana.
Unanichanganya. Binti, niambie mimba ni ya nani? Ninapomfahamu Peter hawezi kupa mimba mtu kama wewe.
Kweli mke wangu.
Mimba ni ya nani?
Pole utobadilika. Baba wa mtoto wangu ndio huyo hapo mbele yako.
Peter, una matatizo gani mpaka mfanyakazi wetu unampa mimba? Nimefika mwisho. Nimefika mwisho Peter. Nimefika mwisho. Ah, nakumbuka. Habari binti. Naitwa Mrs. Peter, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Irene.
Okay, sama naomba tuzungumze kidogo kama utajali. Unamfahamu Peter?
Peter ya namfahamu, ni mpenzi wangu.
Eh?
Peter ni mpenzi wangu.
Okay. Basi naomba nikwambie jambo. Nimekuja nahitaji tuzungumze kwa amani. Tuzungumze kama wanawake. Nikuangalia bado ni binti mdogo, binti mzuri, lakini nimekuja ukinipa ushirikiano basi tutafika mwisho mzuri. Lakini ukiniongelesha kwa dharau na usiponipa ushirikiano, mwisho wetu utakuwa mbaya. Peter ni mume wangu mimi wa ndoa. Mume wa ndoa na tumezaa watoto wawili. Kwa hiyo nimekuona ukitoka nyumbani kwangu na nikasema hebu uje nizungumze nawe, labda ufahamu au labda mna mahusiano mengine. Kukufuata hapa nimetumia hekima na busara. Hivyo nahitaji ushirikiano wako sana. Sikiza Irene. Mimi nilikuwa na malengo, nilikuwa binti kama wewe. Nilikuwa na malengo, nilikuwa nafikiria maisha yangu, nahitaji kuwa na maisha yangu na familia yangu. Nahitaji kutimiza malengo yangu. Nilipoamua na mimi kuwa na mtu wa malengo yangu na ndoto yangu.
Ndipo nilipompata Peter ambaye ni mume wangu wa ndoa. Peter, kutongoza wewe si kosa. Mwanamke inawezekana ukuwa unafahamu kama ulivyoniambia.
Mimi sikufahamu chochote.
Ndio naomba unisikilize. Ndio maana sijakulaumu, sijakufanyia fujo, ulikuwa unaweza kufanya lolote. Hivyo basi nami nakushauri kwa sababu bado ni binti mdogo, tafuta mwanamume wa ndoto yako, mwanaume ambaye mtakaa mfikie malengo mkiwa pamoja. Achana na waume za watu. Narudia tena, naongea na wewe leo kwa hekima na busara, ila siku nitakapogundua bado una mahusiano na mume wangu, utaishia pabaya. Naomba uniachie mume wangu, vinginevyo kama uniambie au nihakikishie kuna sababu nyingine za wewe kuendelea kuwa na mume wangu.
Peter, mimi sikujua kama ni mume wako. Ningejua kama ni mume wako nisingetembea naye. Peter alisema kuwa yeye hana mke, ndio maana akanitaka mimi na alisema atanioa. Na kwa kuwa mimi mwenyewe hali ya maisha yangu kwa kujihudumia mimi kama mimi sina uwezo, ndio maana nikaamua kwa vile Peter ana kipato niweze kuwa naye, na amesema atanioa ili aweze kunioa.
Irene, sikiza nikwambie binti, usiuchezee ubinti wako kwa sababu ya hali ya maisha uliyoko nayo, ila hilo pia si tatizo. Mimi naomba unihakikishie leo kuwa utaachana na mume wangu, utaifuta namba yake na utaiblock kabisa namba yake, na ukinihakikishia hilo na nikajua hauna mahusiano tena na mume wangu, mimi nitakuwa tayari kusaidia pale itakapowezekana, lakini unipe uhakika hutaendelea na mume wangu.
Sawa dada, mimi sitomtafuta tena Peter, namba yake naifuta, sitoka niwasiliane naye tena, kwa vile nishajua yule ni mume wako.
Nashukuru kwa hilo, nashukuru kwa ushirikiano ulionipatia. Basi Irene, hamna tabu, kwa sababu tayari namba yako nilichukua ukiwa na chat na mume wangu, tutawasiliana. Naomba nikupe nauli na lolote litakalotokea unifahamishe.
Sawa.
Basi Irene, naomba nikusaidie nauli, utakuwa na nauli kidogo. Naendelea kukusisitiza, naomba usiwasiliane na Peter. Naomba ublock namba yake.
Asante dada, nitaifuta namba yake.
Narudia tena, nimeongea taratibu kwa upendo nikiwa kama dadako na mwanamke mwenzako. Nitakapogundua bado una mahusiano na mume wangu, utaniona mbaya.
Sawa dada, nimekuelewa, siwezi nikarudia kufanya hivyo.
Hai, kwa heri Irene.
Haya, asante.
Nachukua vocha hapo nje.
Hebu subiri kwanza. Mume wangu, naomba kuuliza swali, nahitaji uniambie ukweli.
Swali gani tena, mbona nitisha?
Pale nje kuna binti ulimsindikiza na mkakisiana, ni nani?
Mimi nimemsindikiza binti.
Mume wangu.
He! Basi ushaanza kusikiza maneno wale wa mama wauza miogo wale wambewa wale.
Sikiza Peter, nikwambie. Nakuuliza nikiwa na akili zangu timamu. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili na sijaambiwa na mtu yoyote. Nimekuona na baada ya hapo nilimfuatilia yule binti. Nimezungumza naye mimi mwenyewe. Anaitwa Irene. Na mbaya zaidi, na namba yake nimechukua. Kama uamini, nimpigie hapa tuzungumze naye. Nauliza, nimpigie Irene nimuulize. Choka, choka, nimekuchoka kila siku wewe wanawake. Mwanaume namna gani?
Basi nikwambie kitu mke wangu. Kweli naomba unisamehe. Lakini yule dada tu alikuja kama alikuwa anataka kazi pale ofisini.
Stop! Usiendelee kuniongopea. Usiendelee kunidanganya Peter. Mimi sio mtoto mdogo. Kazi unamkiss. Kazi anakung'ang'ania mlangoni. Peter, sikiliza, nimechoka. Wewe kila siku wanawake. Ofisini wanawake, unakithiri kumleta mwanamke ndani ya nyumba yangu. Nimefika mwisho.
Ano.
Nimefika mwisho. Waonee huruma hata watoto tunawalea. Hebu niambie Peter, unataka nini ambacho mimi sina unakihitaji? Niambie unachokitaka.
Mke wangu. Kweli nimefanya hivyo ila naomba unisamehe. Ili jambo litojirudia tena, na kama litajirudia mimi nitaondoka hapa, nitaenda kuanza maisha mapya, nitakuachia kila kitu. Sitokuchiti tena mke wangu.
Sitaki tufike huko. Sicho ninachokitaka kutoka kwako. Nahitaji uwe mwaminifu kwenye ndoa yako. Mimi ni mke wako, tutunze watoto. Magonjwa ni mengi Peter.
Samehe mke wangu. Samehe sana. Samehe.
Naomba niache kwanza.
Eh?
Mke wangu, sikia mama.
Kamba ndo waache bendera hosia mimi.
Kabla na mimi. Usinishakwambia msizoe. Nilikwambia usije ukafika hapa. Haya, umeona sasa alichokiongea mwanamke? Umeona alichokiongea?
Sasa baby, si ndio vizuri tukamlee mtoto wetu wote wawili? Kuhusu maisha tutaanza upya. Alafu Mungu kanisikia kilio changu. Wachana na pesa. Kikubwa nimempata baba wa mtoto wangu. Kwanza mwanamke mwenye mzee yu.
Wewe mimi. Mwanamke mzee tunaenda kule tunalea na nini? Tunaishi vipi? Tunaenda kula nini? Tunaenda kula nini? Na ushamsikia mwanamke kashaongea hapa kila kitu. Wewe umesikia maongezi yote? Nilishakwambia nitakuwa nawakuletea 500,000 kila siku, kila baada ya wiki. Nini kilichokufanya mpaka leo unakuja hapa nyumbani? Kwa yule mjinga mwenzio kakushawishi. Oya, mchumia janga uliyejuanzi. Sumiataka toka kwangu.
Tuondoke wote tukamlee mtoto.
Toka, mimi najua nitamalizana vipi na mke wangu.
Ah, mimi siondoki bila.
Toka, najua nitamalizana vipi na mke wangu. Na usije ukasogea. Mke wangu kipenzi, naomba unisamehe kwa kila jambo nimekufanyia. Pia naomba unisamehe kwa kila baya ambalo nimekutendea. Najua ni mwanamke ambaye unanipenda sana. Na ndio umenifanya hadi leo mimi niheshimike. Umeniheshimisha kila kona ninayopita, kila sehemu. Najua yote ninayotenda mke wangu, nimegundua ilikuwa sio akili yangu, ni ibilisi. Na hapa kutoka moyoni, haki ya Mungu, sitorudia tena kosa kama hili.
Oh, mimi nimeshakusamehe, ila nataka kujua hatma yule binti mwenye mimba yako.
Kikweli mke wangu ndo mama wa familia. Yaani saizi hata nikisema nikufiche na kuficha nini? Kiukweli mimi nakusikiliza wewe mke wangu utakachoniambia kuhusu yule binti. Nijue tunamsaidia na tunafanya.
Wangu, mimi nashauri mtafute yule binti popote alipo, tafuta na wazazi wake. Kwanza kabisa kuwaombe msamaha kwa kosa walilofanya, na uahidi kumhudumia yule binti mpaka atakapojifungua, na usiishie hapo, umhudumie yule mtoto mpaka atakapotimiza umri ambao tunaweza tukamchukua, na mimi nitashirikiana na wewe katika hilo. Lakini pia kuna yule binti anaitwa Stella, naye mtafute, muombe naye msamaha, umemkosea sana. Na kama kuna mabinti wengine wowote popote ambao ulitumia cheo chako vibaya kuwarubuni, watafute na uombe msamaha. Malipo ya yote ni hapa hapa duniani.
Mke wangu, kwanza nataka nijue umenisamehe kiroho. Kama umenisamehe kiroho kutoka moyoni, na kuahidi itakuwa mfano kwa wanaume wote duniani ambao wanatumia madaraka yao vibaya, wanatumia wadhifa wao vibaya, wanatumia kipato chao vibaya kwa mabinti. Kweli nilikuwa nakosea mke wangu, tena nilikuwa nakosea sana. Hebu mfano kama ndo na mimi ningekuwa naenda kuomba kazi sehemu au nafanya kazi sehemu, Ingekuwa kuna bosi anamtaka rushwa ya ngono ingekuwaje? Kweli nisiangalie tu upande wangu, niangalie pia hata upande wa pili. Na maana nimeamua kusema kwamba mke wangu, nisamehe, nimekosa.
Sawa mume wangu. Nashukuru kwa sababu umetambua kosa liko wapi. Sawa.
Ikijirudie kitu.